Ameolewa, naweza kusema kwamba ameolewa kwa kificho bila baadhi ya ndugu na jamaa kujua wapi ama kuhabarishwa wapi ndoa hiyo itafanyika. Waliambiana watu wachache tu na wakaambiana kwamba iwe siri, mashilawadu wasijue. Ameolewa na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Abdi Banda. Ndoa imefungwa alfajiri ya mapema kuamkia siku ya leo katika msikiti mmoja Tabata. Baada ya hapo sasa, unaambiwa mambo ya chai, maandazi na vitumbua vya Kiarabu vikaenda kuangamizwa katika jumba jipya la Alikiba. Na tofauti na ilivyo kawaida kwamba baba anamuozesha binti yake, anapiga goti pale na kumshika mkono mkwe wake. Kazi hiyo aliachiwa Alikiba kumwoza dada yake aka mdogo wake. Yaani sasa hivi kwa mfano timu ya Baroka FC anayochezea Abdi Banda ikikutana na Coastal Union anayochezea Alikiba, zile Kiba na mpira, Kiba na mpira, Kiba na mpira, alafu beki wa upinzani Abdi Banda ndo wa mwisho pale kabla ya kipa. Kama namuona Shemela Abdi Banda anavyojifanya na makengeza, alafu Kiba anapiga bonge la shuti. Go! Zabibu Kiba.
Hello.
Halo, mambo?
Poa.
Hongera jamani.
Asante.
Maskini mpaka umeolewa.
Picha. Hivi.
Poa, unajisikiaje? Maraba Zabibu. Ehe, unajisikiaje kwani?
Naumwa, nimechoka.
Umechoka kusimama simama?
Eh.
Au tension nzito?
Nimechoka tu kusimama simama.
Ah, sasa na wenyewe walikuwa wakupumzishi bi harusi.
Kumbe wewe
ndugu yako hapa.
Huo ndugu na mimi umeanza lini?
Ah, Zabibu, we dada yetu.
Ah, una shida gani?
Na mwenye dada hujua akosi shemeji.
Una shida gani?
No, nimekupigia kuongea. Kwa nini ndoa imefanyika alfajiri?
Unatupangia sasa.
Ah, yani ya nani Abdu Kiba nayo ilikuwa alfajiri.
Maamuzi yetu.
Maamuzi yenu. Ah. Sio maamuzi ya bwana harusi.
Haya, poa, mchana mwema.
Sio maamuzi ya bwana harusi.
Mimi sielewi.
Sasa hizi uko likizo kazini. Kibendi mba. Zabibu. Zabibu Kiba.
You heard?